Wasichana hao unaowaona mbele yako walibakwa na wanaume zaidi ya 25 na kujeruhiwa. Alikuwa akiwasiliana na mwanaume ambaye hakuwa anamfahamu kwa muda mrefu. Walikuwa wakichati, wakiongea mara kwa mara. Mpenzi mtazamaji wa iCONIC, leo nimekusogezea hadithi ya wasichana wawili kutokea nchini Somalia ambao waliitwa Fahima na Farahi. Fahima pamoja na Farahi ni mabinti ambao walikuwa ni ndugu, yaani alikuwa ni mtu na dada yake. Fahima na Farahi walikutana na tukio la kinyama ambapo waliweza kupigwa vikali na kubakwa. Sasa unataka kujua ilikuwaje? Ongozana na mimi mwanzo hadi mwisho ili tukapate kufahamu. Karibu. Fahima na Farahi walizaliwa katika jiji dogo linaloitwa Las Anod lililopo huko kaskazini mwa Somalia. Fahima alikuwa ni mdogo na Farahi ndio alikuwa mkubwa. Wasichana hawa walizaliwa katika maisha ya kawaida tu na walisoma katika shule za kawaida tu. Waliishi kwa furaha na amani katika familia yao. Walipenda kusoma na walikuwa na ndoto kubwa sana katika maisha yao. Lakini kwa siku moja tu, ndoto zao zote pamoja na furaha yao viliweza kukatishwa. Fahima Yasin Mohamed alizaliwa mwaka 2009. Ni msichana mrembo, mcheshi na anayependa sana marafiki. Na dada yake ambaye aliitwa Farahi Yasin Mohamed alizaliwa mwaka 2008. Farahi alikuwa ni mpole sana, alipenda watu, alikuwa na heshima na alikuwa na bidii sana katika maisha yake. Wasichana hawa walizaliwa na kukulia katika jiji la Las Anod lililopo huko kaskazini mwa Somalia, mji wa kibiashara unaounganisha Somaliland na Somalia. Walihudhuria siku za shule na siku ambazo hazikuwa za shule, basi walisaidia kazi za nyumbani kwa bidii sana. Lakini pamoja na kuwa jiji la Las Anod ni jiji tulivu, hakuna matukio mengi ya uhalifu, watu wanaishi kwa furaha, amani na upendo, huku maeneo mengi sana akiwa ni salama. Lakini pamoja na hayo yote, lilikuwa na matukio ya kikatili, ya kutisha na ya kushangaza. Fahima alipenda sana mziki pamoja na mitindo, na Farahi yeye alikuwa akipenda sana masomo na alikuwa na ndoto za kuwa daktari. Wote waliamini siku moja wangeweza kutimiza ndoto zao na kubadilisha maisha ya familia yao, lakini ndoto zao zilizima ndani ya siku moja. Matumaini yote waliyokuwa nayo yalipotea na juhudi zao zote katika kupambania ndoto zao zikawa zimeishia pale. Ilipofika Juni 13 mwaka 2025, kwa mujibu wa shirika la haki za binadamu nchini Somalia, CSHRD, liliweza kutoa taarifa juu ya wasichana hawa kubakwa. Shirika hilo liliweza kuripoti kwamba wasichana hawa walikuwa na miaka 16 na miaka 17, japo kwa taarifa zisizo rasmi inasemekana kuwa walikuwa na miaka 18 na 19, lakini ilionekana kwamba huo ni uvumi tu na ilikuwa imewekwa hivyo miaka 18 na 19 kwa sababu kwa kawaida tumezoea mtu akishafikisha miaka 18 anakuwa tayari ameshakuwa mtu mzima. Lakini kwa umri sahihi uliotangazwa na shirika hilo lilisema kuwa wasichana hawa walikuwa ni miaka 16 na 17. Basi shirika hilo likaweza kutangaza kuwa wasichana hao waliweza kuvamiwa na vijana 25 waliokadiriwa kuwa na miaka 17 hadi 20 walipokuwa njiani. Sijaweza kujua walikuwa wanatokea wapi na wanaenda wapi, ila inavyosemekana kwamba walikuwa njiani. Vijana hao waliweza kuwafanyia ukatili Fahima pamoja na Farahi kwa kuwapiga, kuwatesa, kuwabaka na mwisho kuwatupia barabarani. Hivyo ndivyo shirika la haki za binadamu nchini Somalia lilivyotoa taarifa. Lakini kwa taarifa zisizo rasmi sana pamoja na maneno ya chini chini, ilisemekana kwamba wasichana hao hawakuweza kuvamiwa tu kama ambavyo shirika lilikuwa limetoa taarifa, bali wasichana hawa inasemekana kuwa mmoja wa hao wasichana alikuwa akiwasiliana na mwanaume ambaye hakuwa anamfahamu kwa muda mrefu. Walikuwa wakichati, wakiongea mara kwa mara na wakatokea kuzoeana sana.
Kama tunavyojua, kwa dunia sasa hivi hali hiyo imekuwa ya kawaida sana, watu kukutana kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika, na kuanza kuwasiliana na mwisho kukutana na wengine hadi kuoana. Kwa hiyo hata kwa wasichana hao ilikuwa hivyo hivyo. Basi msichana huyo mmojawapo aliendelea kuwasiliana na mwanaume huyo, aliwasiliana naye kwa muda mrefu na hawakuwahi kupanga kuhusu kuonana. Lakini ilipofika hiyo siku, basi walikubaliana kwamba waweze kukutana na kuongea zaidi. Basi msichana huyo, kwa kuwa hakuwa amewahi kukutana na huyo mwanaume, aliamua kumwambia ndugu yake amsindikize kwa ajili ya usalama zaidi, bila kujua kwamba siku hiyo ilikuwa ni hatari sana kwao. Walifanikiwa kwenda na walifika lile eneo ambalo walikuwa wamekubaliana waweze kukutana na huyo mwanaume. Walifanikiwa kukutana na huyo mwanaume, lakini huyo mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri kuanzia miaka 17 hadi 20 alimwambia kuwa sehemu ile waliyokutana haikuwa nzuri sana kwa maongezi. Kwa hivyo alitamani kama wangeenda sehemu ambayo aliipendekeza yeye. Basi msichana huyo, kwa kuwa alikuwa amewasiliana naye kwa muda mrefu na kwa kiasi alikuwa ameshamfahamu, aliamini kwamba atakuwa ni mtu salama na hakuna kibaya ambacho kingetokea. Basi moja kwa moja walitoka hapo na kuelekea hilo eneo ambalo huyo mwanaume alikuwa amependekeza. Walipofika eneo hilo, walishangaa kukutana na wanaume zaidi ya 25 ambao wanakadiriwa kuwa na miaka kuanzia 17 hadi 20. Wanaume hao waliweza kuwakamata Fahima na Farahi, wakawapiga sana. Waliwapiga, waliwatesa na kisha wakaweza kuwabaka. Baada ya kuwabaka, waliwatupa barabarani kisha wakakimbia. Basi baada ya tukio hilo, majirani wa eneo hilo pamoja na wasamaria wema waliweza kuwakuta Farahi pamoja na Fahima, wakawachukua na kuwapeleka moja kwa moja katika hospitali iliyokuwepo karibu na eneo hilo. Na hivi ndivyo taarifa ambazo hazikuwa rasmi zilikuwa zikieleza. Na inasemekana kwamba shirika la haki za binadamu halikuweza kutoa taarifa hii kwa sababu ingeonekana kwamba msichana mwenyewe ndiyo alikuwa na makosa, na hii ni kwa sababu alijipeleka mwenyewe. Basi baada ya kufikishwa katika ile hospitali iliyokuwepo karibu, waliambiwa kuwa wasichana hao wangetakiwa kwenda katika hospitali nyingine kubwa zaidi ili wakaweze kupatiwa matibabu kulingana na hali zao zilivyokuwa, na ndipo wakaweza kusafirishwa hadi Mogadishu kwa matibabu zaidi. Baada ya tukio hilo, Fahima aliweza kupata msongo wa mawazo, yaani akawa kama amechanganyikiwa. Kiufupi, saikolojia yake iliharibika na akawa dhaifu sana. Na Farahi yeye aliangukia katika tatizo la kupoteza fahamu, yaani koma, na mpaka sasa bado yupo katika hali hiyo. Kiufupi, hadi leo hii bado wote wapo katika hali mbaya sana, na kuhusu maendeleo yao yamekuwa ni siri, hayasambazwi tena mitandaoni. Baada ya tukio hili kutokea, familia yao iliingia katika majonzi makubwa sana. Jamii ilistuka sana na taarifa zikaweza kusambaa kote ulimwenguni kupitia mitandao ya kijamii. Jeshi la polisi la ulinzi na usalama lilifanikiwa kuwakamata wahusika 21 na wengine 4 bado wanatafutwa. Jambo hili halijawa rahisi kwa familia na wazazi wa wasichana hawa, kwani uchunguzi umekuwa ni wa kusuasua sana, huku familia hiyo ikidai kuwa ukimya wa serikali kuhusu jambo lililowakuta watoto wao unawaumiza sana. Kwa mujibu wa shirika la haki za binadamu la Somalia, inasemekana kuwa uchunguzi juu ya tukio lililowatokea Fahima pamoja na Farahi ulifunguliwa rasmi na iliripotiwa kuwa askari wa Las Anod wameshakamata washukiwa 21 huku wanne bado wakiwa hawajakamatwa na kwamba bado uchunguzi unaendelea. Lakini tangu taarifa hiyo iweze kutoka, taarifa mpya za uchunguzi hazijazungumzwa hadharani. Kwa kifupi, uchunguzi umeshafunguliwa, lakini cha kusikitisha, mpaka sasa hakuna taarifa zozote ambazo familia wameweza kuzipokea juu ya kesi hiyo imefikia wapi, kama mashtaka kufikishwa mahakamani au mujibu wa serikali kuhusu kinachoendelea. Naweza kumalizia kwa kusema kwamba kesi imeshaanza, lakini bado haijaweza kuwekwa wazi, hasa katika mitandao ya kijamii. Mpenzi mtazamaji wa iCONIC, kupitia stori hii, wewe una maoni gani? Tuandikie kwenye comment na sisi tutayapitia.
Asante kwa kutazama. Jina langu ni Justin Barabara na hii ni Iconic. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu, na utakapofanya hivyo basi utakuwa umetuonyesha upendo mkubwa sana. Asante.